Yetu. Apokee ibada ya moyo wako na kile ambacho unamuomba akakutimizie.
Amen.
Sisi sio manabii, lakini tumemuita Mungu na tukaona akifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sio watakatifu, lakini tumemuita Mungu na tukaona akifanya nini? Sasa kama tushamuita siku nyingine na akafanya, wacha leo kutane na haja ya moyo wako. Baba, tumeshukuru. Mungu akubariki sana. Mimi nilipoitwa niliitika mwito na Mungu ni mwaminifu. Amen. Sasa hapa ni nyumbani. Siku nyingine nikikuja, hapana angalia mimi kama mgeni. Mimi nishapata seat, nimechukua seat number 3, hiyo number 3. Seat number 3 hiyo nimepatia kiroho yangu. Mungu awabariki. God bless you.
Amen. Amen. Si tuwapigie makofi mazuri jamani. Hawa ni ndugu zetu ambazo wamekubali Mungu awatumie. Bwana Yesu asifiwe. Mlipokuwa mnaimba nilikuwa nahisi uwepo wa Mungu kwa uzito sana. God bless you. Nasema Mungu awabariki. Si tumwongeze Yesu makofi basi mengine. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi fundi wa mitambo anapoendelea kutengeneza. Next nataka tuende kwa mtumishi wa Mungu. Niwaambia tuko na wageni wengi na neema ziko tofauti tofauti mahala hapa. Bwana asifiwe. Sema leo nitapokea. Lazima nipokee muujiza wangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningependa wakati huo tukaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi wakati ule mwingine, ambaye anaitwa Pastor Alphonse. Tumpigie Bwana makofi mazuri anapokuja katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Na kitu kingine haufananishwi na kitu kingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni asubuhi nzuri ambayo Mungu